Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa na bado hujabonyeza neno subscribe, basi ni kuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kuelekea raundi ya tatu ya klabu bingwa michezo ambayo itaenda kutimua vumbi siku ya leo katika viwanja mbalimbali barani Afrika. Tayari kikosi cha Simba kimeweza kuwasili salama salimini katika jiji la Uganda katika airport ya Entebbe kwa ajili ya kuikabili Vipers katika mchezo wao wa tatu katika upande wa klabu bingwa. Ikumbukwe Simba mpaka sasa imecheza michezo miwili na imeweza kukubali kichapo cha michezo yote miwili, ambapo mchezo wa kwanza alicheza dhidi ya US Monastir dhidi ya Horoya akaweza kukubali kichapo cha goli 1, huku mchezo wa pili akicheza dhidi ya Raja Casablanca na kukubali kichapo cha goli 3. Tayari ameweza kufika nchini Uganda kwa ajili ya kukabiliana na Vipers katika uwanja wa St Mary's, uwanja ambao Vipers wamekuwa wakiutumia kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, na ni uwanja ambao utaruhusu mashabiki 15,000 kuweza kuingia katika dimba hilo kutazama mchezo huu kati ya Vipers dhidi ya Simba katika majira ya saa 1 upande wa Uganda. Tukitazama kwa upande wa rekodi za mechi tano za nyuma katika upande wa Vipers ambapo zimeweza kuchezwa, utagundua Vipers wamekuwa wana matokeo kama ifuatavyo. Katika siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 Vipers alikuwa anacheza dhidi ya Busoga United ambapo Vipers alikubali kichapo cha goli 1-0 katika ligi ya ndani. Lakini pia katika upande wa ligi ya klabu bingwa barani Afrika katika siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 23, Raja Casablanca dhidi ya Vipers aliweza kumchakaza Vipers goli 5 kwa mtungi, na ambapo mchezo huo ndio ulikuwa mchezo wa kwanza wa Vipers katika upande wa kundi hili kwa upande wa klabu bingwa. Lakini tarehe 15 mwezi wa pili utakuta ilikuwa ni Jinja North United dhidi ya Vipers ambapo mchezo huu uliweza kutamatika kwa suluhu ya bila bila, kukuwa ni kwa mchezo wa tatu. Na mchezo wa nne wa tarehe 18 mwezi wa pili Vipers dhidi ya Horoya uliweza kutamatika kwa suluhu ya bila bila pia. Lakini tarehe 21 mwezi wa pili ligi ya ndani Vipers dhidi ya Wakiso Giant uliweza kutamatika kwa bila bila. Na leo tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 23 ligi ya mabingwa Vipers atakuwa na Simba uwanjani katika mchezo wake wa sita. Michezo mitano mfululizo ukiangalia utagundua Vipers amepata ushindi mara moja na kuweza kutoa suluhu tatu, lakini pia ameweza kukubali kichapo katika mchezo mmoja katika michezo hii mitano ya nyuma. Lakini ukiangazia kwa rekodi ya haraka haraka ya klabu ya Simba utagundua katika michezo yake mitano, mchezo wa mwisho amecheza dhidi ya Azam na yeye ameweza kutoa suluhu ya goli 1-1, huku mchezo dhidi ya Raja Casablanca aliweza kukubali kichapo cha goli 3, lakini mchezo dhidi ya Horoya aliweza kukubali kichapo cha goli 1, lakini mchezo dhidi ya Singida Big Stars aliweza kuibuka na ushindi wa goli 4. Kwa hiyo ukiangalia rekodi za timu zote mbili utagundua ni timu ambazo hii imeweza kupoteza michezo yote, haijashinda mchezo hata mmoja, lakini Simba katika michezo mitano imeweza kupata nafasi ya kushinda michezo miwili ya NBC Premier League ambapo mchezo mmoja imetoa draw na michezo miwili ya klabu bingwa imeweza kukubali kichapo cha goli 3. Kwa hiyo utagundua ni namna gani mchezo wa leo utakuwa na tension kubwa, lakini pia ni namna gani mchezo wa leo utakuwa na nafasi kubwa kwa timu yoyote ile kuhakikisha inapata matokeo katika mchezo huu. Ikumbukwe katika upande wa Premier League ya Uganda Vipers iko nafasi ya tatu huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na KCCA ikiwa na point 35, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na Bull kwa point 29 na Vipers akiwa na point 28 nafasi ya tatu, huku Simba akiwa katika nafasi ya pili kwa upande wa NBC Premier League kwa point 54. Kwa hiyo utagundua ni namna gani hizi timu zimekuwa na upinzani kuanzia kwenye rekodi zao, lakini pia kwenye nafasi zao za msimamo, lakini pia ni namna gani zimepata mafanikio kwenye michezo michache ya nyuma. Kwa maana ukilinganisha kati ya Vipers pamoja na Simba utagundua timu zote mbili zimekuwa zinasuasua kupata matokeo katika michezo ya hivi karibuni, kwa maana ya kulingana na nature ya vikosi maybe walivyokuwepo navyo au namna gani ligi zimekuwa zikienda kwa upande wao. Lakini ukija kuangalia rekodi zao utagundua ni namna gani wamekuwa wana kusuasua katika kupata matokeo kulinganisha na timu nyingine yote ile. Mgunda ameweka wazi na kusema kwamba wameyatazama yote hayo kuangazia rekodi za michezo ya nyuma ya Vipers, namna gani wamekuwa wakibehave, lakini amezungumza kusema kwamba hiyo sio kipimo tosha, kwa maana unaweza ukamjaji mtu kwa matokeo, lakini huwezi kumjaji mtu kwa kiwango alichokuwa nacho. Huenda mpinzani alikuwa na kiwango bora zaidi yako wewe, ndio maana akaweza kupata suluhu ile. Kwa hiyo huenda akija akakutana na wewe mwenye kiwango cha chini, ana uwezo Wa kufanya vile anavyotaka. Kwa hiyo mpaka sasa wameweza kushuhudia hilo, pia wameweza kulitazama kama ni namna gani Horoya amekuwa na rekodi katika michezo yake mitano na wamelinganisha na rekodi yao, lakini pia namna gani Horoya amekuwa wakifanya au wakicheza katika dimba kulingana na mpinzani anavyokuja. Kwa hiyo wameangalia yote hayo na wameweza kuyaweka mezani kuhakikisha Horoya leo hii anakufa katika uwanja wake wa nyumbani. Simba wanaendelea kupambana kuhakikisha wanazitafuta pointi tatu za ugenini kwa mara ya kwanza, kwa maana tayari michezo miwili mfululizo wameweza kukubali kichapo cha goli 4 mpaka sasa. Kwa mchezo wa kwanza waliweza kukubali kichapo cha goli 1, lakini mchezo wa pili dhidi ya Raja Casablanca katika dimba la Benjamin Mkapa tayari aliruhusu goli 3 kuweza kuingia nyavuni na kumchakaza vibaya ovyo Simba katika mchezo wake wa pili. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado haujabonyeza neno subscribe, basi tukuombe ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare kusudi taarifa hizi ziwafikie wengi, na kama ilivyokuwa ada, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Nkoso Brand, until next time, bye bye. Nikutakia wakati mwema kabisa wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport.